Right, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa Bongo Flava sasa hivi bwana ni Beka Flavour ambaye sasa hivi anatrend sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nibebe, lakini atukumbuke kwamba Beka Flavour naye alikuwa katika ile kundi la Yamoto Band ambapo sasa hivi wameshasambaratika na kila mtu anafanya kazi yake kama solo artist. Na Aslay sasa hivi tunaona ametu ngoma tu.
Yes, Aslay every day, every day, kila baada ya mwezi mmoja ana ngoma mpya kwenye radio na kwenye TV. This time ana rekodi mpya inaitwa Baby. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Beka Flavour ambaye anasema kwamba hatomvumilia Aslay akitoa ngoma nyingine, lazima pia naye afurumishe kutoka studio.
Baby.
Lakini kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia sana habari za burudani mitandaoni, utagundua kwamba palikuwa pana story kwamba Beka hivi karibuni alikamatwa na alikaa sero kwa masaa kadhaa hivi.
Yeah.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anatufahamisha zaidi ni kitu gani kilitokea.
Ratiba zangu ilikuwa jana nitoe ngoma yangu full, yani audio and video, lakini kulingana jana yenyewe ndo nilikuwa nipo kwenye matatizo bado, nikaona nisimamishe kwanza. Alafu jana hiyo hiyo kipindi mimi nasubiri kutoa ngoma yangu, ndugu yangu ambaye tulikuwa tunafanya wote mziki kwa bendi, lakini sasa hizi kila mtu anafanya project zake kama solo kwanza, akatoa ngoma. Tulikuwa tuna mawasiliano mazuri, hajanitaarifu kama tunatoa ngoma, imetoka tu. Kwa mimi siwezi kutoa ngoma, nikitoa ngoma inaonekana kuna ushindani, unajua raia washaanza kufanya kutushindanisha. Alafu mimi sifanyi mziki wa mashindano, mimi nafanya mziki ambao unajielewa. Nashukuru Mungu nimefanya ngoma hii moja tu, bala lake kila mtu analiona.
Penzi letu silichuje kwa chujio, wow, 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 wow. Sinishushe ununio.
Sawa, na pia labda pengine unamwambia nini sasa Aslay? Atulie kwanza au
Siwezi kumwambia tulie kwa sababu saizi mimi kwenye project zangu solo na uongozi wangu, na yeye kwenye project zake solo na uongozi wake. Kwa hiyo nikimwambia tulie na kwa mimi kama nani kwenye uongozi wake, majukumu.
amezidi?
Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye kapanga na uongozi wake, bwana tunataka tutoe bump to bump. Kwa hiyo mimi naona sawa kwa upande wangu na kwa upande wake, aendelee kutoa tu.
Kitoa tena baada ya wiki 2 mbele.
Akitoa tena baada ya wiki 2 mbele, hapo siwezi kusubiri, na mimi natoa mashine.
Unamwambia Aslay kwamba akitoa tena mbele unafanya?
Akitoa tena na mimi natoa, kwa sababu ndo nimepanga ratiba zangu wiki 2 mbele. Kwa hiyo hivi naahidi hadi vyombo kwamba wiki 2 mbele natoa ngoma. Kwa hiyo hata akitoa tena, maana alikuwa ratiba yake kaipanga hivyo. Kwa hiyo sio mbaya zikipambana.
Okay.
Yeah, lakini
Sawa, utampandia, lakini pia still watu wanaona kama umemuogopa.
hamna kitu kama hicho. Lakini wale wenye fikra kama mimi nimemuogopa bwana ndugu yangu Aslay, sawa, aendelee kufikiria, lakini mimi sijaweza kumfikiria. Afu muziki wangu mimi nafanya simfocus yeye. Yaani simfocus hata, yani na focus watu wakubwa sana ambao wanafanya muziki hapa Bongo, na focus watu wengine wako nje kabisa ndo na, yani mimi si focus. Yani kweli nikiwa namfuatilia muziki wangu namwangalia Aslay uongo.
Aslay sio mkubwa.
Alikiba ndo mtu kubwa Tanzania.
Aslay sio mkubwa.
Hana ukubwa huo.
Unasema?
Hana ukubwa huo.
Bwana we.
Hana ukubwa huo kusema mimi eti awe ndo namwangalia yeye, yani nafanya, yani tuseme labda mimi kioo changu yeye uongo.
Chakula hakipiti kinywani, ukiwaga mbali na nyumbani, cheki moyo unavyokuita mami, apite mbali ibilisi shetani.
Tumemvumilia kwa ile, akitoka tena uvumilivu utatushinda, sio?
Toka tena ngoma zinapambana juu kwa juu. Yeah, kitu kama
Sawa, la kwako la mwisho ambie mashabiki wako.
kwangu kwamba mimi nawapenda sana mashabiki zangu kwa kuwa wamenisupport sana. Nimetoa ngoma moja tu lakini support yake nimeiona heavyweight. Wamesupport, imekuwa ngoma kubwa sana. Vituo vyote vya TV, vya radio imeshika namba za juu kwenye zile kila kitu. Kwa hiyo kimenitia moyo. Ndio maana siwezi kuangusha, waendelee kunisupport. Nimepata tatizo tu juzi, imeonekana kweli kumbe kuna watu wananifuatilia sana na wananipenda. Pole kibao kwa kwenye ma social network manini manini. Kwa hiyo mimi nawapenda kama wanavyonipenda, kwa hiyo kikubwa wanivumilie. Nishaanza kupokea message nyingi, toa dude, toa dude, toa dude. Kwa hiyo wanivumilie tu wiki 2 na ahidi dude linatoka.
Kuna kila sababu ya kuteka moyo wangu wangu, hayasimami yanadunda mapigo ya moyo, baki kwangu hey, asalale.